Atakayenisaidia katika lugha ya ishara ni Wilson Mushora. Tunaanzia kule Ol Kalou, ni kwamba shangwe na nderemo vilipamba mji wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wakazi wakiimba nyimbo kusherehekea ushindi wa mgombea wa chama cha Democracy for Citizen Party DCP Sammy Waweru Ngotho katika uchaguzi mdogo wa ubunge uliokuwa na ushindani mkali. Waweru alimshinda mpinzani wake wa karibu Samuel Muchina kwa tofauti ya takriban kura 30,000. Kama anavyoripoti basi Milia Kisienya, ushindi huo unaipa DCP kiti chake cha kwanza cha ubunge tangu kuanzishwa kwa chama hicho, ukiashiria mabadiliko makubwa katika mwenendo wa chaguzi ndogo za hivi karibuni ambazo zilikuwa zikitawaliwa na chama cha UDA.
Baada ya saa nyingi za taharuki katika vituo mbalimbali vya kupigia kura mjini Ol Kalou, hatimaye wapiga kura walifanya uamuzi wao, huku chama cha DCP kikijipatia ushindi. Majira ya saa 11 alfajiri, afisa msimamizi wa uchaguzi Anthony Njiraine alimtangaza Sammy Douglas Kamau Waweru Ngotho wa DCP kuwa mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Samuel Muchina kwa tofauti ya takriban kura 30,000 katika uchaguzi uliogubikwa na ripoti za watu wenye silaha kuwashambulia wakaazi.
Douglas Kamau Waweru of ID number 23876118 has been duly elected as a member
Waweru hakuweza kuficha furaha yake baada ya kutangazwa rasmi kuwa mshindi.
in the election held on 16th day of July 2026.
Mara tu baada ya tangazo hilo, mji wa Ol Kalou ulipambwa kwa sherehe, huku wafuasi wakimiminika barabarani wakiimba na kucheza kusherekea ushindi, huku barabara zikifunikwa kwa rangi ya kijani inayotambulisha chama cha DCP, ishara ya ushindi wao wa kisiasa. Katika hotuba yake ya kukubali ushindi, Waweru alisema kuwa licha ya uchaguzi huo kusheheni ripoti za mashambulizi dhidi ya wakazi yaliyotekelezwa na watu walioficha nyuso zao, ushindi huo mkubwa ni ujumbe wazi kwa serikali ya UDA ambayo aliitaja kushindwa kutimiza matarajio ya Wakenya.
I have only one message to him. The rejected stone became the cornerstone. And I also want to thank the IEBC. Today you did a very commendable job. And if this is how things will be held in 2027, I know that the United Opposition will be declared winners in 2027.
Mpinzani wake wa karibu Samuel Muchina kwa upande wake amempongeza Waweru huku akimtaka wajibike kuwakilisha wakazi wa Ol Kalou.
Ningetaka kushukuru ni wananchi wote ambao waliweza kusimama pamoja nami na kuweza kujitokeza na kunipatia kura, na ingawa kura zangu hazikutosha, ninajua ya kwamba walijitokeza na wakaweza kusimama na haki ya wananchi. Ningeweza kuchukua nafasi hii kucongratulate Sammy Douglas Kamau Ngotho kwa sababu yeye ndiye aliyeibuka mshindi siku ya jana.
Jumla ya wagombea 9 walishiriki katika uchaguzi huo wa kujaza nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo David Kiaraho mwezi Machi mwaka huu. Mbunge mteule Sammy Waweru wa chama cha DCP alipata kura 35,440 akimshinda mgombea wa chama cha UDA Samuel Muchina Nyaga aliyepata kura 5,440. Wagombea wengine 7 walipata kura chache zaidi, wakiwa pamoja na Wilson Mwaniki wa chama cha Jubilee akipata kura 198, Stephen Waithaka wa chama cha National Liberal Party akipata kura 103 na Timothy Kariuki wa chama cha People's Progressive Movement akipata kura 51 miongoni mwa wengine. Idadi ya waliojitokeza kupiga kura ilikuwa asilimia 56.7, ambapo kura halali zilikuwa 41,316 zilizopigwa kati ya wapiga kura 73,480 waliojiandikisha, huku masanduku 340 ya kura yakikataliwa na mwisho kura 12 zikiwa na utata. Matokeo haya yanaashiria mabadiliko makubwa katika mwenendo wa chaguzi ndogo za hivi karibuni, ambapo chama cha UDA kilikuwa kimekuwa kikishinda mara kwa mara. Ushindi huo wa kishindo pia unaipa DCP kiti chake cha kwanza cha ubunge tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Milia Kisienya, Runinga ya KTN.